Thank you. Na kukaribisha tena katika channel yangu ya YouTube, ya kwamba kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, like na ushare. Ningependa kuzungumzia ya kwamba jinsi ya kupigana na nguvu za giza. Na nikisema ya kwamba nguvu za giza, nguvu za giza zinatokana na muovu shetani. Kuna nguvu za giza na nguvu za nuru. Nguvu za giza ni kwa shetani, nguvu za nuru ni kwa Mungu. Na kila wakati natumai ya kwamba ninaposema nguvu za giza, kuna watu wengi ya kwamba tumeweza kuona, wengine wakipagawa na mapepo, wengine wakinyongwa, wengine ya kwamba maisha yao jinsi ambavyo wanang'ang'ana, ukifuatilia katika ulimwengu wa kiroho utapata ya kwamba wamefungwa katika nguvu za giza. Na nguvu za giza tunaweza linganisha na waganga, wachawi, wale wazee ambao walikufa kitambo, labda mtu alikufa na hakuwa na kazi ama hakuwa na ndoa, na unapojaribu kukaa katika ndoa yako unapata ya kwamba zile nguvu zinainuka, unapata kila wakati kunakuwa na vurugu katika ndoa yako. Na ya kwamba haupigani na nguvu za giza kwa mangumi ama mateke ama nini, hapana. Na vita, ukiangalia vita dhidi ya Mkristo na nguvu za giza ni vita ambavyo ni vya kiroho. Hakuna mahali ya kwamba utabeba panga, hakuna mahali ambapo utabeba rungu. Hapana, unapigana kupitia hali ya kiroho. Na kila ambacho nataka kuambia ya kwamba roho haikufi. Mwanadamu hufa, lakini roho, hiyo roho ambayo imebeba hiyo ugiza haikufi. Roho ya Mungu haikufi, roho ya shetani haikufi. Na ya kwamba shetani anafanya kazi yake kupitia kwa roho. Vile ambavyo Mungu anafanya kazi yake kupitia kwa roho wake, naye shetani pia anafanya kazi yake kupitia kwa roho. Na roho ndio inaingia mtu, tuseme mtu aliyekuwa mzuri, labda pasta, mtu ameokoka, kijana ambaye hakuwa mwizi, ya kwamba roho ya wizi ndio huingia kwa huyu mtu ili ya kwamba aanze kufanya mambo ya wizi. Ukiangalia mganga, mganga anapofanya ile kazi, kinachomsaidia ni ile roho mbaya ambayo anatumia ili ya kwamba aweze kukandamiza watu. Mchawi the same, anatumia roho mbaya. Kwa hivyo mtu mwenyewe ni mzuri, lakini roho ndio ingia ndani. Kwa hivyo nataka nizungumzie ya kwamba how ni aje tutapigana na hizi roho za giza. Maana tumeona watu wengi tunatumia nguvu mingi, labda makanisani tunakemea kitu ambacho hakiendi. Mwizi anachomwa, kesho mwingine anaibuka. Maana wakati unaua mtu aliye na roho ya wizi, hiyo roho haikufi, mtu ndiye anakufa. So ile roho itatoka iingie mtu mwingine. Kwa hivyo nguvu za giza tutapigana nazo katika prayer and fasting. Prayer and fasting. Hiyo ni ya kwanza, ya kwamba kupitia ya kwamba kuomba na kujinyima kukula. Kuomba na kujinyima chakula peke yake haitoshi, bali ya kwamba kuomba na kujinyima chakula inatusaidia tuwe na nguvu. Sio ile nguvu ya ugali, hapana. Tuwe na nguvu ya kwamba Mungu atujaze nguvu. Na hata ukiangalia wakati ambapo Yesu alikuwa katika prayer and fasting, haikutosha. Maana ya kwamba alipomaliza, muovu alikuja akamjaribu, akamwambia ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu fanya hivi na hivi. So inamaanisha prayer na and fasting peke yake haitoshi. Then after prayer and fasting ni lazima ujae ndani mwako neno la Mungu. Uwe na neno la Mungu ndani mwako, ujae neno la Mungu. Maana ukiwa na neno la Mungu, neno la Mungu ndio upanga, neno la Mungu ndio utatumia kama rungu. When you have ya kwamba the word of God. Kwa hivyo tutapigana na nguvu za giza by prayer and fasting, na pia kusoma neno la Mungu, kujazwa neno la Mungu. Tukifanya hivyo ya kwamba tutapigana na nguvu za giza. Asanteni sana.